Watanzania tu ni waombe tumuunge mkono mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndo amiri jeshi mkuu. Mama yetu amejaa hekima kubwa. Na hii hekima hii ni kwa sababu anatupenda sisi Watanzania. Nimuombe tu, kuna mzee mmoja huko amekuwa anaongeongea sana kwenye mitandao, lakini mzee huyu wakati wa Magufuli aliondoka kidogo hapa Tanzania, hakuwepo na alinyamaza kimya. Siwezi kusema kama alikimbia au la. Sasa ameona mama amenyamaza, amekuwa anaongea maneno mengi sana, na namshukuru Mheshimiwa Spika Ndugai kamjibu na kamwambia anyamaze. Sasa mimi kama kijana mzalendo ambaye napenda kuona maendeleo, sipendi kuona maneno, na mshauri yeye alishawahi kuwa kiongozi, alishafanya kazi baadhi yake. Hatuna historia yoyote ya yale aliyoyafanya. Kwa mimi hapo, wala sijasoma kitabu chake hata kimoja, amefanya nini kwenye nchi hii ambacho atakumbukwa hata wajukuu wake watamkumbuka. Hakuna. Kwa sababu hiyo ni muombe anyamaze kimya, tujenge nchi yetu, kwani yeye ni Mtanzania, yeye sio Mkenya, yeye sio Mrwanda, yeye sio Mkongo, yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo akianza kukosoa mara au waziri mkuu, mara au spika sijui nini, mara rais, aache. Sisi Watanzania wenye mapenzi na nchi yetu hatuwezi kunyamaza kamwe, hatutanyamaza. Hasa mimi binafsi niko tayari kwa gharama yote, kama ni mtu yeyote anayemchafua Mheshimiwa Rais, mimi kama ambaye kijana nilotokea Umoja wa Vijana, nilolelewa na maadili ya Chama cha Mapinduzi, nikitambua umuhimu wa mimi kwenye nchi yangu na taifa yangu, siwezi kunyamaza ninapoona kiongozi wangu anadhalilishwa. Siwezi, never. Kwa hiyo anyamaze kimya. Tunayaona mengi sana. Tunamheshimu kwa umri wake, tunamheshimu umri ule tulitegemea atatoa ushauri, lakini yeye amekuwa mtu wa kukosoa. Kwa hiyo huyu si mzee anayejielewa, ni mzee ambaye anahitaji counseling kidogo kwa madaktari. Asanteni sana.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.